Munisikilize mama ye. Iyo mimi nasafiri matatu, huyu ananichokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye.
Basi mpenzi mtazamaji, unaposikia kilio hicho ni kuonyesha mtumishi Munishi yuko ndani ya TV hii unayoitizama sasa hivi ili aweze kukuletea kipindi cha Injili na Maisha. Kumbuka mtazamaji, kipindi hiki huthaminiwa na wewe mtazamaji unayekitizama saa hizi. Hatuna mdhamini mwingine isipokuwa wewe. Basi kudhamini kipindi hiki, angalia namba iliyo kwenye skrini yako saa hizi, ututumie M-Pesa kiasi chochote utakachokuwa nacho ili kusaidia kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Kumbuka, unaposikia mbiu hii ya mtoto wa Munishi akilia, ni kuonyesha kipindi chako kipendacho cha Injili na Maisha kimeanza. Karibu mtazamaji, uweze kubarikiwa na mafundisho yetu ya leo. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12. Nitaanza kusoma mstari wa 26. Neno la Mungu linasema hivi: na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia pamoja nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Basi ndio hivyo basi, mmoja wetu katika mwili wa Kristo anapoumizwa, sote tunaumizwa. Lakini je, tufanyeje? Kuna wale wanaosema kama mimi, hatutatetea makosa ya wale wanaotuhumiwa na magazeti ya kiulimwengu, lakini tutayaomba magazeti hayo ya kiulimwengu yatuachie mtu wetu, hata kama ni mlevi, amejikojolea, amechafua nguo, watuachie mtu wetu, tutamleta wenyewe ndani ya nyumba yetu, tutamuosha, tutambadilisha nguo, tumvalishe nguo zitakazomwezesha kwenda mbinguni. Maana hayo magazeti ya kiulimwengu, hata tukiwaachia huyo mtu ambaye mmetuambia ni mlevi, mtamfanyaje nyinyi zaidi ya kumpeleka jehanamu zaidi? Sisi tuna mekanizmu ndani yetu ya kukosoana wenyewe, na huo mzoga wetu ambao tayari mmeuua, hatutawaachia. Tupeni mzoga wetu tuzike wenyewe. Mtuachie watu wetu na mtuachie, mwache kuwang'ang'ania na kutangaza. Najua siku hizi vyombo vya habari vina ushindani mkubwa, hasa baada ya kuingia dijitali. Hawana habari. Sasa wameanza kunusanusa watumishi wa Mungu wakianika makosa yao. Tunawaomba mtuache, na kama mnataka muokoke, muzaliwe mara ya pili, enyi magazeti. Na mimi niliwaimba nikasema, nawaombea waandishi wa habari, Mungu awaokoe. Maana ninyi mnafuata wanasiasa nyuma tu ili mpeo hongo, ili waingie wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo wale wanasiasa wa rushwa, wezi mliotuletea, ni nyinyi mmetuletea, na tukiwakemea hamtaki, mnatufuatafuata nini? Katika jina la Yesu Kristo, tuachieni mtu wetu, tutazika wenyewe. Haleluya.
Iyo mtoto wa Munishi nalia, njoni munisikilize mama ye.